14 hadi uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, karata ya kusaka mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya imeshika kasi kufuatia mkutano ulioandaliwa leo jijini Nairobi uliohusisha baadhi ya viongozi na magavana kutoka eneo hilo. Haya yanajiri licha ya migawanyiko kutanda katika miezi ya hivi karibuni katika siasa za Mlima Kenya, huku kilele cha atiati hiyo kikiwa kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya, ambako kumeibua mjadala mkali.
There will be many meetings. Politically, there will be issues that we require to deliberate, to get a common ground, and also to strategize as we move forward.
People from the mountain, we want to ensure that we have that unity because our numbers matter.
As a people, we are sitting together just to focus, speak in one voice, and like Governor Waiguru has said, talk about ourselves going ahead.
This is the beginning of the caucusing of the real leaders of Mount Kenya, and we are going to continue discussing on common shared interests.
Me and Kamau, me and Kabogo, me and so and so, we are all one people, and we shall move as one big mountain going forward.
Hatukukutana kama viongozi wachache, tumeitana jana usiku na tukasema sasa tumenyamaza sana na tunaona watu wanakimbia huku na kule, inafaa tujipange. Kwa hivyo safari ya kujipanga ili tuweze kujibeba imeanza hivi leo.
I know there could have been some issues here and there, but we are starting today. Watch this space. Mount Kenya must and will remain united.
Na viongozi wengine ambao tutashikana nao kutoka sehemu yetu, wale watu wako na interest na kura zetu zitapatikana kwa chodo moja.
Na hayo yakijiri, mbunge wa Kandara Ali